Dereva raia wa Rwanda akamatwa kwa makosa ya kugonga na kumzuia askari kufanya kazi yake kwa kumtishia silaha askari wakati wa kutimiza majukumu yake ya kazi. Katika hatua hiyo, dereva huyo aligoma kufungua milango ya gari na alipolazimishwa kufungua milango alitoa panga kutishia askari. Hata hivyo, walipofika viongozi alitii amri na kurudishwa Mikese na kufunguliwa kesi ya kusababisha ajali na baadaye Kingolwira kumzuia askari kufanya kazi yake. Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani anaeleza zaidi.
Waandishi wa habari, leo nimeona ni wakati mzuri niweze kuwaita kwa lengo la kuwapa taarifa hasa kuhusiana na taarifa ambazo zimetokana na video clip ambayo inaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo inaonyesha dereva mmoja wa lori akiwa amewashikia panga askari wa kikosi cha usalama barabarani ambao walikuwa wakitekeleza majukumu yake, kwamba alikuwa akikataa ukamataji halali uliokuwa unafanywa na askari wa kikosi cha usalama barabarani hasa baada ya kutenda makosa ya usalama barabarani. Sasa kutokana na kuendelea kusambaa kwa video clip hiyo, na tukaona wakati mwingine watu wanatafsiri na kuwa na uelewa tofauti, tukaona ni vema tuje tuwaeleze wananchi kupitia waandishi wa habari hasa ni jambo gani lilitokea katika mazingira hayo. Ni kwamba siku ya tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka huu majira ya saa 3 za asubuhi huko maeneo ya Mikese. Mikese ni mkoani Morogoro kwenye mzani wa barabara ya Dar es Salaam kwenda Morogoro. Dereva ajulikanaye kwa jina la Ndahiro Mujambere, huyu ni raia wa nchi ya Rwanda, alikuwa akiendesha gari aina ya lori lenye namba za usajili RAF 814 BRL 3614. Hii ni gari aina ya Bentrack ambayo ilikuwa ikitokea Dar es Salaam kuelekea Kigali, Rwanda. Dereva huyu alisababisha ajali maeneo ya mizani ya Mikese pale baada ya kuligonga gari lingine ambalo ni T 446 CGS na tela lake lenye namba za usajili T 797 CSN aina ya Howo Truck. Kwa hiyo aliligonga gari hili kwa nyuma kwa sababu magari haya yote yalikuwa katika uelekeo mmoja, na katika ajali hiyo kulitokea uharibifu wa gari hilo ambalo liligongwa. Baada ya tukio hilo la ajali, dereva huyo alikimbia eneo la tukio akiwa anaelekea uelekeo wake wa kwenda Morogoro akitokea Mikese. Sasa kufuatia tukio hilo la kugonga gari kwa nyuma ambalo kimsingi ni kosa kubwa kwa sheria za usalama barabarani, kwa sababu dereva anatakiwa kuchukua tahadhari za kutosha kwa kutunza umbali kutoka kwenye gari iliyoko mbele yake na hadi alipo yeye. Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani kupitia askari wake waliokuwa kwenye hiyo checkpoint ya Mikese walifanya mawasiliano na askari wenzao ambao walikuwa katika eneo la Mkambarani. Mkambarani ni eneo lililoko mkoani Morogoro, pia kwenye barabara ya Dar es Salaam kwenda Morogoro, umbali mfupi kabla ya kufika Kingolwira. Askari waliokuwa mbele ambao walikuwa kwenye hiyo checkpoint walifanikiwa kulikamata gari hilo. Sasa walilikamata, walilisimamisha gari hilo na kuanza kumhoji dereva kuhusiana na yale makosa aliyofanya kule maeneo ya Mikese. Dereva huyo alionekana kukataa kutii sheria na maelekezo ya askari aliyomtaka kushuka kwenye gari, huku akionekana akiwa ameshika silaha aina ya panga, huku akiwatishia askari wa usalama barabarani na watu wengine waliokuwa pembeni ambao walikuwa na msii na kumtaka ashuke ili aweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Kufuatia tukio hilo, Ambalo lilifanyika hata baada ya askari polisi kuwa wamemfahamisha dereva huyo makosa yake. Askari wetu kwa weledi mkubwa na kwa uvumilivu mkubwa na busara ya hali ya juu waliweza kuwaita askari wengine waliokuwa jirani na kuweza kumdhibiti dereva huyo pasipokuwa na madhara kwa askari wenyewe, lakini pasipokuwa na madhara hata kwa yule dereva aliyeshika panga mwenyewe. Waliweza kumnyang'anya lile panga na kufanikiwa kumtia mbaroni, ambapo alipelekwa katika kituo cha karibu na kuchukuliwa hatua. Kituo cha karibu pale ina maana ni kituo cha Kingolwira. Kwa hiyo dereva huyu alikamatwa, na sasa hivi tunapoongea dereva huyo ameshikiliwa kwa makosa mawili. Kosa la kwanza ni la usalama barabarani, kugonga gari la nyuma, lakini pia kosa la pili ni lile la kuwatishia askari wakiwa kazini huku akiwa ameshika panga lake. Katika tukio hilo hakukutokea madhara yoyote kwa askari, kwa yule dereva ambaye alikuwa anakamatwa au kwa watu wengine waliokuwa pembeni wakitumia barabara. Ukamataji huo ulikuwa ni ukamataji salama kabisa, na mtuhumiwa huyo uchunguzi unaendelea, atafikishwa mahakamani kwa makosa yake mawili aliyofanya, la usalama barabarani na kosa hilo la makosa ya jinai. Lakini kufuatia tukio hili, nichukue nafasi kwanza kuwapongeza askari wetu ambao hawakuwa na jazba, walijawa na uvumilivu na hekima kubwa katika kutekeleza majukumu yao. Kazi za polisi hasa za usalama barabarani zimejaa changamoto nyingi. Changamoto zenyewe ni kukutana na madereva wa aina hiyo. Bado tunawakumbusha askari kutumia hekima, busara na wakati mwingine kuwa wavumilivu ili kufanya ukamataji ambao ni salama. Kwa hiyo ninawapongeza askari kwa kuishi katika vigezo hivyo na kufanikisha kazi ya ukamataji. Lakini kwa upande wa dereva huyu aliyefanya kitendo hicho na madereva wengine, nichukue nafasi hii kutoa onyo kali kwa madereva ambao wana tabia za aina hiyo, kuwafanyia ubabe askari barabarani. Sisi jeshi la polisi, askari wetu wanayo mafunzo ya kutosha. Kama dereva analeta ubabe unaoweza kuathiri maisha ya askari, ziko njia, uko utaratibu ambao tunatakiwa kutumia kwa mujibu wa sheria kukabiliana naye bila kuathiri maisha yake, bila kuathiri maisha ya askari. Nichukue nafasi kuwaomba madereva wote kuwa na utii wa sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani na kuheshimu sheria za usalama barabarani. Asante.